Kweli tumetangulia goli moja, lakini baadaye tulipoteza umakini. Baada ya kupoteza umakini, wenzetu wakatumia advantage hiyo, determination ilikuwa kubwa, wakapata goli na wakaja kuongeza goli la pili. Na poor concentration ya watu wa nyuma pale, special goalkeeper, ndio magoli mawili yameingia. Tujapata kile ambacho tumestahili. Na ukizungumzia swala la penalty, najua mimi nachukia Watanzania ni wanafiki. Najua mimi niko straight, sipendi uongo. Penalty ngapi referee pale katunyima? Watu wameshika mara ngapi? Three times. Si ndio? Kama angeweka penalty maana yake tungefunga magoli ya penalty. Na penalty ni sheria. Kama nyinyi waandishi wa habari msome sheria 17. Kuna sheria inasema method of scoring, namna goli linavyofungwa. Mtu akigusa mpira mle ndani tuta, si tulikuwa pamoja? Sheria namba 12 bado inakuruhusu penalty ipatikane na sheria ya penalty yenyewe. Kwa hiyo ukiniambia kama penalty watu haiafiki, takushangaa. Wakati ni penalty halali ile na more than one penalty ilikuwepo. Mpaka red card zilikuwepo. Aliamua kuibalance game mpaka nimemwambia mwenzie kwamba refa akashindwa control mchezo. Sio Mbeya City wanamlaumu, sio sisi tunamlaumu. Ya tenda kushindana kwa sababu kila mtu nyumbani kwake lazima apambane. Tumeona hapa wamepambana, wamepata matokeo namna gani walivyopata. Kwa watu wazima tunaojielewa tunaelewa, na sisi tunarudi nyumbani tutajipanga namna gani tushinde.